Habari, karibuni katika kipindi chetu cha maisha ya wanafunzi wa Kilimanjaro. Leo tutazungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na wanafunzi wa Kilimanjaro. Leo nipo na wanafunzi wawili ambao watajitambulisha majina yao, lakini pia wataongea kwa undani kuhusiana na hiki chuo chetu cha Kilimanjaro. Karibuni sana.
Asante sana.
Unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Abubakar Abdalla Saidi, almaarufu Abu Shaukan, ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management. Nasoma diploma ya Information Technology mwaka wa pili. Ni mbobezi katika programming katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Unaweza ukaeleza kwa ufupi kozi zinazopatikana katika chuo cha Kilimanjaro?
Katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kuna kozi mbalimbali, kuna kozi za long course pamoja na short course. Long course ambazo ni kozi za miaka 3 ambayo ni certificate, kuna certificate ya business administration pamoja na diploma ya business administration. Pia kuna certificate ya accountants pamoja na diploma ya accountants pamoja na certificate ya procurement and supply pamoja na diploma ya procurement and supply. Pia kuna certificate ya information technology pamoja na diploma ya information of technology. Pamoja na short course kuna kozi ya graphics design, video production, photoshoot, computer application, web design pamoja na CCTV camera.
Sawa sawa. Sawa sawa, asante sana. Wewe kama wewe unajivunia nini kuhusiana na hiki chuo ambacho unakisoma cha Kilimanjaro? Nini unajivunia?
Binafsi najivunia sana kuwepo katika familia ya KITM. Kwanza namshukuru Mungu sana kwa kunielekeza kuja hapa katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management.
Sawa sawa.
Kwa sababu mpaka nimefika hapa Kilimanjaro najivunia kuwa developer. Ni moja ya familia developer, wanasema maprograma. Nilipotoka nilikuwa sifahamu vitu vingi sana, ila mpaka nimefika hapa nimekuwa developer, wanasema programmer ambayo inatengeneza sana system development au web design. Kama hivyo namshukuru Mungu sana kuwepo hapa katika sehemu ya KITM.
Sawa sawa. Lakini pia unadhani baada ya kumaliza, umesema uko mwaka pili, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo unadhani baada ya kumaliza hiki chuo ambacho unasoma na kozi unayosoma, ukienda huko mtaani, kozi unayosoma itakusaidia?
Ndio. Yeah. Kimaliza hapa kozi ninayosoma itanisaidia kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi ulipo ni ulimwengu wa teknolojia. Kwa hiyo na Kilimanjaro, namshukuru Mungu tunajifunza vitu sana kwa vitendo kuliko kwa theoretical. Ndio maana unakuta hata hapa nilipo nimekuwa developer mkubwa au katika ndani ya chuo kwa sababu ya practical nyingi sana kuliko hata theory. Kwa hata nitakapoenda mtaani, knowledge yangu natoka nayo hapa KITM na nitakaenda kuitumia mtaani na itakuwa sehemu moja kubwa sana katika kusaidia jamii.
Na utakitangaza vipi chuo cha Kilimanjaro? Unawaambia nini watu ambao wanatamani kwenda chuo lakini mpaka sasa hivi hawaelewi chuo cha kwenda?
Kwanza kabisa tunawakaribisha waliokuwa majumbani au tunasema newcomer ambao wapo mbioni kuingia vyuo intake ya mwezi wa 10. Tunawakaribisha sana Kilimanjaro waje kujifunza kwa vitendo kuliko theoretical. Na pia Kilimanjaro kuna walimu wenye bobezi katika idara zote, ukianza business, accountancy, procurement na hata IT. Pamoja na short course, masuala graphics, video production. Kuna walimu ambao wana ubobezi na ujuzi wa hayo mambo. Kwa waje bila kusita, bila uoga. Na kama NACTE walivyotangaza, dirisha la usajili lipo wazi tayari, ambao wanafunzi wanakaribia kuingia intake ya mwezi wa 10 washaanza kufanya usajili. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha Kilimanjaro hapa kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam, mkabala na TRA, ofisi za TRA.
Sawa sawa. Asante, majibu yako nadhani yameeleweka kwa ndugu mtazamaji. Kama unavyomuona mwanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro anaonekana ameelewa sana kuhusiana na masuala ya teknolojia. Kwa hiyo nadhani na wewe ukiwa kama mtu ambaye unatutazama, ukiwa mahali ambapo huyu kijana yupo ambacho ni chuo cha Kilimanjaro, unaweza ukapata vitu zaidi na ni vingi sana ambavyo utavipata. Mambo vipi?
Oh.
Unaitwa nani na unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Ibtisam Bakari Idi, ni mwanafunzi wa Certificate Business Administration.
Okay, uko mwaka wangapi au?
Mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza. Okay. Wewe unadhani kipi ambacho kilikuvutia wewe kuwa mahali hapo chuo cha Kilimanjaro?
Kilichonivutia hapa chuo cha Kilimanjaro, mazingira yao jinsi yalivyo, chuo ni kizuri, kiko very quality sana na kinafundisha vizuri sana. Yeah.
Sawa sawa. Vipi kuhusiana na masuala ya ada?
Kwenye masuala ya ada, ada inalipwa vizuri sana. Tunalipa ada kwa awamu nne. Kwa yaani inategemea na mzazi mwenyewe. Maana ukuta mwanafunzi mwingine kwao, yani wana uwezo, anaweza akalipa yote, lakini kwa mwingine anaweza akalipa kwa awamu nne.
Okay. Na ni affordable. Mtu yote anaweza kaja hapa na akasoma vizuri.
Yeah. Anafundisha vizuri sana, theory pamoja na practical.
Sawa sawa. Vipi kuhusu we kama mwanafunzi na unasoma masuala ya biashara, ukitoka ukaenda mtaani baada ya kumaliza katika hiki chuo, unadhani elimu uliyoipata hapa chuoni inaweza kukusaidia huko mtaani katika kupambana na changamoto, lakini pia kwa maisha ya kawaida ukitumia kozi yako?
Of course, yeah, inaweza kanisaidia. Maana tunaweza tukarudi hivi mtaani ukatafuta some business fulani ukafanya, ukafunga biashara yako, ukaajiri watu na ukajifunza vitu mbalimbali kutokana na vile ulichojifunza huku chuo na kule pia ukaenda ukazidi kuelimisha watu kutokana na kile ulichojifunza.
Sawa, lakini pia nataka kuwaza kuhusiana, unajua kuna watu ambao hawajasoma lakini wana biashara, si ndio? Si ndio eh? Ni kweli, si ndio? Ni kweli eh?
Yeah, ni kweli.
Lakini kwa nini wewe umeamua kuja kusoma kwanza alafu ndo ukafanya biashara?
Kwa mimi nimeona bora nje nisome kwanza ili niongeze some, yani niongeze vitu fulani, niongeze kwa maarifa ili nikienda kufika kule nisije nikafanya losses katika biashara yangu. Maana inatokea mtu anafanya some loss, anakuta baada ya yani mzigo vile umekuja alafu hajui idadi yake, kwa anapoteza kitu. Hivyo yani.
Okay. Dada, hebu jaribu kuwakaribisha watazamaji wetu ambao wanakuangalia wakati huu, ambao wanatamani kujiunga katika chuo lakini huenda hawafahamu chuo ambacho ni sahihi kwao kujiunga. Kwa hiyo jaribu kuwakaribisha na kuwaambia kuhusiana na chuo chenu cha Kilimanjaro.
Okay, ningependa kujitambulisha tena once again. Kwa majina naitwa Mtizani Bakari Idi, mwanafunzi wa Certificate Business Administration na mwanafunzi wa Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Dar es Salaam Mwenge. Na napenda kuwakaribisha sana wenzangu waliokuwa mtaani waliomaliza form 4 na hata waliomaliza form 6. Ningependa sana kuwakaribisha katika chuo chetu cha Kilimanjaro, kiko very quality sana. Kina walimu wazuri wabobezi, wanafundisha kozi mbalimbali. Pia kuna yani ada zao zinalipwa kwa bei nafuu sana. Pia chuo chetu kipo Mwenge, yani mjini kabisa, karibia na TRA, wapi hapo kituo cha mabasi Mwenge. Pia chuo chetu kina ufundishaji mzuri sana kwenye practical na theories. Karibuni sana wenzangu, mnakaribishwa Kilimanjaro.
Asante sana mtazamaji, unakaribishwa chuo cha Kilimanjaro. Na wewe unaweza kuwakaribisha wanafunzi ambao wanatamani kujiunga katika chuo cha Kilimanjaro.
Kama nilivyojitambulisha mwanzo, kwa majina naitwa Abubakar Abdalla Saidi au almaarufu Abu Shaukani, ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo. Nipende kuwakaribisha wanafunzi wote waliokuwepo nyumbani ambao ni form 4 waliomaliza pamoja na form 6, tunawakaribisha katika chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko hapa Mwenge jijini Dar es Salaam mkabala na jengo la TRA. Tunawakaribisha sana, mwe karibu katika familia ya Kilimanjaro. Asanteni na karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, huu ni mwisho wa kipindi chetu cha maisha ya wanafunzi wa Kilimanjaro, lakini pia umepata kujua kwa undani kuhusiana na chuo cha Kilimanjaro, lakini na kuhusu ulipaji wa ada, kozi zinazotolewa na mambo mengine. Tunakukaribisha sana sana, karibu sana. Mimi ni hosti wako wa leo, Happiness Simon.